Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu Islam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katujalia sisi kuwa bado tuko Waislamu na bado pumzi zetu zinakwenda vizuri. Inapasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo pia. Watukufu Islam, nimetanguliza taarifa kwamba kila mwanamme anayejitambua mimi ni mwanamme tunamuomba abakie. Akitoka hatutomfuata, lakini atakuwa kajidhulumu. Na ninawaombeni mnisikilize kwa kina yale ambayo nakusudia kuyafikirisha kwenu, ambayo tulitarajia yafike kwa wengine ndani ya muda huu, lakini Mungu kanileta hapa. Na mnisikilize kama vile ambavyo anasimama mtu hapa kuelezea dawa za nguvu za kiume, kwamba kila mmoja hukaa vizuri kwa umakini, tena bila ya kulala kusikiliza ni dawa gani hiyo, ili apate kuongeza nguvu zake na kuhakikisha zinakuwa siku hadi siku. Kwa hiyo hata kama na mimi nitafika magharibi na nikawa ninasema, ninawaombeni kwa ajili ya Mungu mnisikilize. Nyinyi mtakuwa ni wajumbe dhidi ya wale ambao muda huu tutakuwa hatunao hapa. Inshallah Mungu atafikisha ujumbe kila kona. Ndugu zanguni katika imani, mada ambayo tutaizungumza ndani ya muda huu ni kuhusiana na uharamu wa zina, jambo ambalo limeshamiri hivi sasa kila kona, kila mtaa, na sio rahisi kutoka mtaa huu kwenda mwingine na asiwepo mtoto wa zina mmoja au wawili, na sio rahisi pengine kila nyumba 10 kukosekana mtoto wa zina mmoja au wawili, au kuwemo ndani ya nyumba moja, na kuonekana kama ndiyo maisha wenyewe. Utaishi vipi pasina kuzini wakati wanawake wamejaa tele, hata kwa mkopo unapata? Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa mambo ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala kayakataza na kuwa ni moja miongoni mwa madhambi makubwa yanayomsababisha mtu hapa duniani kupewa adhabu kubwa ikiwemo kifo au kupigwa mikwaju 100, ni hili swali la zina ambalo tunataka kuliweka wazi. Kwa yule mzinifu ajue nini akifanye kabla ya kutoka roho yake, na kwa yule ambaye hajazini tahadhari gani achukue kwa maslaha yake. Yeye amezini au kuziniwa na watu wengi, na kujaribu kutoa mafunzo kama kwamba labda uzinifu ni sehemu ya taaluma. Lakini kabla hatujaenda huko, tujikumbushe ni nini zina. Watukufu wa Islamu, zina maana yake ni kumwingilia mwanamke ambaye si halali yako, hujamuoa kisheria, wewe ukawa unajificha ficha, na hata kama ni kwa dhahiri ukawa unazini, na ukahisi labda Mungu hakuoni, watu haidhuru, au na watu ukahisi hawakuoni, lakini ukasahau kwamba Mungu amesema yauma tubla sarairu, siku ambayo zitadhihirishwa siri, fama lahu min quwwatin wala nasir, hata yule mzinifu atakuwa hana nguvu wala hakuna wa kumpa msaada siku hiyo. Watukufu Islamu, Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, qad aflaha almu'minun, hakika wamefanikiwa na watafanikiwa wale waliowaumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika swala zao wananyenyekea, wakiswali wanakuwa ni wanyenyekevu. Lakini walladhina hum anil laghwi muridun, na wale ambao kutokana na mambo ya upuuzi kama kucheza mpira, kucheza bao, keram na michezo mingine, muridun, wao wamepuuzilia mbali, hakuna ushetani kwao. Walladhina hum, na wale ambao lizakati fa'ilun, kwa zaka wanaitoa. Lakini hadi akafika walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao kwa zile tupu zao wanazihifadhi, isipokuwa ala azwajihim au ma malakati aymanuhum, isipokuwa ni kwa wake zao au wale waliomilikiwa na mikono yao, yani watumwa. Fa innahum ghairu malumin, hao si wenye kulaumiwa, hawana kosa mtu kumwingilia mkewe au mke kuingiliana na mumewe, au umemmiliki mtumwa kisheria ukamwingilia mtumwa wako, basi wewe si mwenye kulaumiwa, huna madhambi juu ya kufanya hilo. Watukufu wa Islamu, nani wamefanikiwa? Nani wameshafanikiwa wanapewa ripoti hii? Tunaona katika wale waliotajwa na wale wenye kuhifadhi tupu zao kutokana na zinaa, na wao wameshafanikiwa, na tutaona mafanikio ni yepi kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, kadhalika Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, wala taqrabu zina, na wala msikurubie zina, innahu kana fahishatan, kwani hakika hiyo zina au hiyo kukurubia zina imekuwa ni jambo ovu. Hakika hiyo zina imekuwa ni jambo ovu. Wasaa sabila, na njia mbaya ndiyo hiyo, kufikiria mtu akawa ni mtovu wa adabu, akawa hakuthamini ya Mola wake wala ya mtume wake, ikafikiria siku wa kazini. Hii ni njia mbaya, bila tauba huyu mtu anakwenda motoni. Watukufu wa Islamu, zina ni mbaya, wala hatutotaja faida kwa muda wote tutakaokuwa tuko na mada hii, hatutotaja faida ya kuzini, bali tutataja hasara za uzinifu, lakini vile vile tutataja faida za kutokuzini. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati pale anapozini ile imani yake ndogo aliyokuwa nayo halafu ikawa imebakia, bali muda wa kuwa anazini imani iko mbali na yeye, iko juu kama mwevuli, kama nguo iliyovuliwa. Huenda akamaliza tendo lake hilo na imani ikarejea, na huenda ikawa ndiyo mwisho akafa kwenye tendo la zina. Watukufu wa Islamu, la yazni zani, hazini mzinifu, hina yazni, wakati ule anazini, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa ni muumini. Ndugu zanguni katika imani, anaweza mtu kujiuliza kukurubia zina kukoje? Tunasema kukurubia zina kuna matawi mengi, wala hatuwezi tukalitaja tawi moja baada ya moja, lakini tutataja mifano miwili mitatu ili tuende mbele tumalizie. Watukufu wa Islamu, moja miongoni mwa vikurubisho vya zina ni mwanamme au mwanamke aliyekuwa ajinabii kukaa faraga na mwanamke, ima mwanamme ajinabii. Ni mwanamme na mwanamke waliokuwa ajinabii ni halali kuoana, ni kukaa faragha, kiasi ambacho anaweza mmoja kumgusa mwenzake Au linaweza kufanyika tendo la ndoa, nini, linaweza likafanyika tendo la zinaa, wakaa wao wamejificha, wamekaa faragha. Wallahi, makazi hayo siyo halali, kwa sababu watatu ni sheitani. Na makazi hayo aliyokaa, hata kama hiyo ni ofisini, hata uwe ni bosi uwe ni nani, lakini kama mwanamke ni ajinabii yako au mwanamme ni ajinabii wako, Uislamu hautaki tena, hautaki kabisa kukaa faragha nyinyi, kwa sababu lolote lile linaweza kutokezea, kwa sababu watatu wenu ni adui wenu, naye ni Ibilisi alaihi laana. Leo ni wangapi miongoni mwetu anajaribu mtu kukaa faragha na mwanamke, tena pengine ni mke wa watu, na hata awe ni mjane awe ni mwari, dhambi ni dhambi tu, hata kama zinazidiana, lakini hiyo dhambi ya kuwa huyo ni mwari inatosheleza wewe uwawe pengine au upigwe mikwaju 100. Kwa hiyo hakuna kudharau dhambi, labda huyu ni mtoto mwari, huyu ni mke wa watu, au huyu ni mjane. Watukufu Waislamu, zina ni mbaya na tumekatazwa kuikurubia, kuonyesha kwamba ile kuifanya kwake unakuwa umeshangamia. Kimoja au cha pili katika vikurubisho vya zina ambavyo tunavitaja hapa ni kuingia ingia sehemu zile ambazo wanawake wanakaakaa, wewe mwanamume ukaingia ingia. Na ndiyo siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, iyakum, tahadharini maswahaba zangu, wadukhula ala nisai, na kuingia ingia na kukaakaa sehemu zile wanazokaa wanawake. Ukijua sehemu hii ni mashuhuri, ima ni maalumu kwa kukaa wanawake, ima wana shughuli zao za kawaida, au hata hotelini ambamo wengi ndio kimbilio letu. Baadhi ya hoteli ambazo wauzaji ni wanawake, wewe kwenda kukaakaa pale bila kazi, tendo hili mtume wako analikataza. Sasa sahaba mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, araaita alhumwa, unaonaje ya Rasulullah huu shemegi, ima huyu shemegi vipi? Maana tumezoea sisi mtu kukaa faragha na shemegi yake kama ni jambo la kawaida. Wewe una ndugu yako analala kwako, wewe umetoka kalala nyumbani namna mke wako, au haiwezekani jamani? Tunahisi ni jambo la kawaida hili. Wallahi hili ni jambo hatari. Afaraaita alhumwa, unaonaje huu shemegi? Mbona shemegi anakuwa karibu na shemegi yake? Pengine mume hawi mchangamfu zaidi kuliko ndugu yake kwa mke wake, si inawezekana? Wewe ikawa umenuna kabisa, ndugu yako kachangamkia mkeo na yumo ndani analala mwako, anakula mwako, na wewe unakwenda na shughuli zako, unasema ndugu yangu nimemwamini. Mwizi toka lini akaaminiwa? Na huyu mfano wake ni sawa na mfano wa mwizi. Afaraaita alhumwa ya Rasulallah, unaonaje ushemegi? Mtume akasema alhumu almautu, huyo shemegi ni kama kifo, ndo akumuogopa kabisa. Leo wanawake wangapi wamezini na shemegi zao mpaka masura yanajionesha, kwa sababu sura ya mtoto wa zina mara nyingi aghlabu yake inakwenda kwa yule mzinifu mwenyewe. Mara ngapi umemzini mke wa kakako? Na mwingine ni mara ngapi kamzini mke wa ndugu yake? Kisa na sababu, amri imekiukwa. Iyakum wadukhula ala nisai, tahadharini sahaba zangu kuingia ingia na kukaakaa sehemu wanazokaa wanawake. Pengine wewe una ndugu yako, yeye ni maridhawa kabisa, akiambiwa kwamba shemegi nigaie 2000 anampa. Wewe ukiambiwa nigaie 2000 unasema sijuzi nilikupa, sijui zilibakia. Si inatokezea ndugu kuwa ni mkarimu kuliko mwenye mke, mnasemaje? Sasa niambieni, yule unayemkirimu na yule ambaye humkirimu, nafsi zinazoeana wapi?
Bila shaka ukarimu una athari ya upendo, au unasemaje? Una athari ya upendo kuliko yule ambaye si mkarimu. We ukiambiwa pasua kuni, we mwenye mke hutaki, lakini akiambiwa ndugu yako anazipasua. Umefahamiana? Unaonaje ndugu yako pengine ni mvuvi, akawa samaki mnene anampeleka kwako? Ni nani wakati wa kula awekewe samaki mnene? Hebu semeni. Aliyempeleka. Mko macho? Aliyempeleka uwe mwamshe. Hili tunalisema hatoki mtu. Wengi tushazini sie. Ndugu zanguni katika imani, tunakatazana tabia ya kukaakaa sehemu zile ambazo wanawake wanakaa, ikiwemo mazingira ya nyumba. Wewe unalala kwa kakaako, kakaako katoka, wewe umelala, unatoka na upande wa kanga, unatoka na bukta. Linalotarajiwa nyinyi ni kuja kufanya zina. Kwa hiyo ninamwambieni ndugu zanguni, kila mtu ambaye ana uhakika ndugu yake analala kwake, amshauri alale msikitini au amjengee haraka alale kwenye boma lake, hata kama bati moja ima mbili. Mimi ninayesema hivi ninaona mbali zaidi, ninajua mengi zaidi kuliko hata nyinyi mliokaa. Watu wengi tu wamewazini wake wa kaka zao, wamewazini watu wake wa ndugu zao, kisa na sababu ukuruba. Kwa kukaa kaa faragha, wewe umekwenda baharini unavua, umesafiri siku mbili tatu, umemwacha ndugu yako, jambo ambalo halitakiwi kisheria. Wamekaa watu wawili ndani ya nyumba, hata nyumba hiyo ifike hapa na Tumbatu, lakini hilo ni kosa. Tunafahamiana vizuri. Tukawatoe ndugu zetu wanaolala ndani ya majumba yetu wakati ni balighi, wasilale humo. Na asikuone mbaya, kama mbaya nione mimi niliyesema utolewe, lakini muone mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema usikae. Vijana laleni msikitini. Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa zina iliyokuwa ni mbaya kabisa ni kuzini mtu halafu mwanamke akapata mimba, au wewe ukasababisha mimba, halafu mkakubaliana muitoe mimba ile. Nyinyi wa kuondoka duniani ndio mnaomuondosha ambaye hana hatia. Mtakwenda kusema nini siku ya Kiyama, ndugu zanguni? Wakati ambapo hata yule mwanamke pindi amezini halafu akapata mimba akaingiza kwenye nasabu ya mumewe, hata ile pepo ya Mungu hendi kuingia. Na wanawake wangapi weshazini, weshawaletea waume watoto sio kwa kuficha aibu, akamsingizia mumewe na huu ni mtoto wako. Atakwenda kusema nini mwanamke huyu mbele ya Mola wake siku zitakaodhihirishwa siri? Ameingiza nasabu sio kwenye nasabu ya mumewe, na hili ni kosa, na tunaofanya makosa hayo ni sisi wanadamu, sisi wanaume na wenzetu wanawake, ndio walengwa wa makosa haya ya zina kupitia Ibilisi alaihi lana. Ndugu zanguni katika imani, zina ni mbaya. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni dhambi ipi iliyokuwa ni kubwa zaidi ya Rasulullah? Akaambiwa ni kumshirikisha Mungu. Akasema hiyo kweli ni kubwa. Kisha ipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mtu kumuua mtoto wake kwa kuogopea ufakiri. Kisha ni ipi? Akasema ni mtu kuzini na mke wa jirani wake. Na mtu akiwa mzinifu hachagui, anayekaa sawa ndiye huyo huyo, kwa sababu huwa amelaaniwa, uso wake hauna maji, hauna haya, hauna aibu. Na ukitaka kumjua mtu mbaya wa motoni, mwangalie yule mtu anayekufa na uso wake ukawa hautoi jasho, hakuwa na haya, hakuwa na breki kwenye mabaya, kila kitu alikuwa akikiendea. Sasa jambo la tatu analitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, antaznia bihalila tijarika, ni wewe kuzini, kumzini mke wa jirani wako. Wangapi miongoni mwetu ndugu zanguni wameshawazini wake wa majirani? Na zinaa ya kumzini mke wa jirani dhambi zake zimekuwa zaidi. Kwanza, Ikifika siku ya Kiyama ni kukutanishwa wewe na uliyemzinia mke wake, mema yako yakachukuliwa akapewa yeye, wewe ukapewa madhambi yako na kuisha kupelekwa motoni. Hapa utakapokuwa hukutubia. Lakini kama utakuwa umetubia, Mungu atakusamehe, lakini pia atakukutanisha na yule uliyemzinia mke wake. Amwambie, mja wangu huyu kakuzinia mke wako na ulikuwa hujui, lakini katubia, tunakupa thawabu hizi na tumemsamehe. Unaonaje umemzini mke wa mtu na umehisi ameisha, umechoka, umefanya zamani, unahisi haya maisha, utakwenda kusema nini ndugu yangu mbele ya Mola wako? Na toba huijui wala hujadhamiria kutubia, na kesho unaingia kaburini. Ndugu zanguni katika imani, zina, ma min dhanbin a'dhamu ba'da shirki billah, hakuna dhambi iliyokuwa ni kubwa zaidi baada ya kumshirikisha Mungu, min nutfatin wadaha rajulun, kuliko tonyo la manii analoliweka mwanamme fi farji la yahillu lahu, kwenye uchi ambao si halali yake. Ndugu zanguni katika imani, tusione kwamba watu wengi wanazini na tukahisi kwamba haya yameisha. Hayajaisha. Wewe kama umekamatwa au ulikwenda mwenyewe kuthibitisha mimi nimezini, wajibu wako kama umewahi kuoa ima kuolewa, uuliwe kwa mawe ya ujazo wa mkono mbele za watu walio waumini tena. Au kama hujawahi kuoa ima kuolewa, ni kupigwa mikwaju 100, halafu kuondoshwa hapa upelekwe Pemba na mwingine pengine apelekwe Makunduchi. Nyinyi baadaye, baada ya kupita mwaka mmoja, mutakuwa ni halali kuja kuoana nyinyi, au mwingine aliyepigwa mikwaju kwa adhabu kama ile, mtakuwa ni halali. Ndugu zanguni katika imani, wale waliowahi kuzini halafu wakaoa wasidhanie haya yameisha. Ni wajibu wako ukakae kitako, umwambie mumeo, umwambie mke wako, tumefanya kosa kubwa, wala hatustahiki hivi sasa kuishi. Dhambi hii ipo. Umwambie tumefanya dhambi kubwa, ni wajibu wetu kutubia, na ulizie namna ya kutubia dhambi ya zina. Kinyume cha hivyo unasubiriwa siku ya Kiyama kwenda kupigwa mikwaju, na atakayekupiga huko ni malaika. Ndugu zanguni katika imani, mtu anapotaka kuzini anaikunjua nguo ya mwanamke, arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika kwa jambo kubwa linalotaka kufanyika huko duniani. Ni mara ngapi wewe mtu mdogo uliyekosa heshima kwa Mola wako umeitikisa arshi ya Mwenyezi Mungu ambayo ni kubwa kuliko dunia? Shuhudia ndugu yangu ubaya wa dhambi hiyo, shuhudia ubaya wa dhambi hiyo. Na pengine dhambi hii umemfanyia mke wa mtu, wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa kakaa na maswahaba zake, akawauliza, mnasemaje maswahaba zangu kuhusiana na zina? Wakasema haram, tena ameharamisha Mungu na mtume wake, na ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Basi mtume akaambia, kama mmefahamu hivyo ni sawa, lakini kuna na jingine, la an yazni arrajulu bimraati jarihi, kuzini mmoja wenu na mke wa jirani wake. La an yaznia, kuzini, la an yaznia arrajulu biashri niswatin, kuzini mwanamme na wanawake 10 wengine wengine. Aisaru alaihi, kuna kesi ya fadhali, min an yaznia bihalilati jarihi, kuliko kuzini na mke wa jirani wake. Ni wangapi kwetu sisi wameondoka na wengine wapo wameacha athari za watoto, anaonyesha huyu wallahi si wa baba huyu, kila kitu kinaonyesha huyu si wa huku, lakini mama yake kazini kamuunganisha huku, na wewe unahisi unakwenda mapana na marefu. Ndugu zangu ni katika imani, zina ni mbaya, tutubieni. Husababisha hata mambo kuwa ghali, watu wakamlaumu ndiye na siye, kumbe uzinifu umekithiri katika nchi.
Kusababisha kutokunyesha mvua za baraka uzinifu, lakini unakoroga nasabu za nasabu mpaka inafikiria mtu kudhania huu ni mwanawe, kumbe sio mwanawe, na anamuozesha, kumbe ndoa haikusihi, na yule anapata watoto wengine wa zinaa, naye anaozesha, kumbe yeye hakuwa walii. Watukufu Waislamu, zina, nadhani hatujataja faida ya uzinifu. Zinaa ndugu zanguni ni mbaya, tusizini. Na kama umeteleza kwenye dhambi hiyo, wewe ni mwanadamu, uwezekano upo, lakini tubie haraka kwa Mola wako, kwa sababu haijaahidiwa pepo kwa yule ambaye kafanya kosa na asitubie kwa Mola wake. Ndugu zanguni katika imani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawahutubia vijana na akawaambia, ya mashara shababi man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi vijana nyinyi, atakayeweza kati yenu nyinyi kupata mahari yatakayomhalalishia kuingilia, falyatazawwaj, na aowe, asikae hivi hivi. Fa innahu aghaddu lilbasari, kwani hiyo kuoa inainamisha jicho la mtu, unakuwa una wakati wa kutosheleza kumwangalia mkeo. Wa ahsanu lilfarji, na inahifadhi zaidi uchi wa mtu. Kwa hiyo vijana, kuweni na hamu ya kuoa, inshallah Mungu atawafanyia wepesi na mtaoa, kwa sababu watu wengi huona kwamba labda ule ujana maana yake ni kuzini. Ili uwe kijana uwe ni mzinifu. Ukikaa na mwenzako umwambie mimi nimezini na watu watatu fulani na fulani, watu 10, watu 100. Kijana ni yule ambaye anashikamana na dini na akafika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dini akawekwa kwenye kivuli cha arshi. Sio kijana kwamba ana neema, nguvu anazo, damu inakwenda vizuri, tena yeye akakamata njia ya uzinifu. Ujana hauwi hivyo. Na ndiyo siku moja ikaonekana tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahutubia vijana wa Kikureishi na akawaambia, ya shababa Quraishi, enyi vijana wa Kikureishi, ihfadhu furujakum la taznu, zihifadhini tupu zenu musizini. Fa inna man hafidha shababahu falahu aljanna, kwa sababu mtu atakayehifadhi ujana wake asizini hata mara moja hadi akaondoka duniani, falahu aljanna, zawadi yake ni pepo. Akawaambia tena, ya shababa Quraish, itikieni hebu na nyinyi mfanane. Ya shababa Quraish, semeni labbaika kwa nguvu. Ihifadhu furujakum, zihifadhini tupu zenu, la taznu, musizini. Fa inna man hafidha farjahu falahu aljanna, hakika mtu atakayehifadhi uchi wake anayo pepo. Kama haja yako ni wake wewe peponi, kama ni mwanamume kila siku utawaingilia wanawake 100 bila kuchoka. Huu ina shauku ya hilo. Wanawake warefu dhira 60, wenye matiti ya msimamo, wenye kiuno cha dhiraa 7, hushawishiki ukaacha zina ukasema mimi mke wangu mke wangu tu. Tumefahamiana. Leo nakaa mahali kujisifu fulani kesha fulani kesha. Wallahi hiyo ni hatari, kwa sababu imepokelewa habari kwamba inna zunata, hakika wazinifu, muallakuna bifurujihim, siku ya kiyama wataning'inizwa kwa tupu zao katikati ya shimo la moto. Utapigwa ndoana, kama huijui utapigwa hoko, uning'inizwe katikati ya moto, na huku unapigwa na malaika wa motoni. Na pale ambapo utataka nusra ndio kabisa unajichongea. Utaambiwa sauti hii ilikuwa wapi? Ulikuwa ukiringa, ukihadithia, ukicheka wewe. Hukuwa na heshima na Mola wako. Basi leo ndiyo haya. Lakini pia imekuja habari kwamba mtu atakayezini na mwanamke aliyeolewa na hawakutubia, wakiingizwa ndani ya kaburi wataadhibiwa kwa nusu nzima Ya adhabu ya umma wote wataadhibiwa wao kaburini. Lakini si hivyo tu, tutamalizia hapo mbele kidogo juu ya adhabu zitakazompata mtu mzinifu kuanzia kaburini na huko mbele akhira. Watukufu wa Islamu, tusizini. Sisi tuna mashahidi, viungo vyetu vinatushuhudia. Mkono utakwenda kutoa ushahidi, ulimi utatoa ushahidi, mkono utatoa ushahidi, mimi nimegusa. Wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema la an yut'ana, kuchomwa, yani kutogwa kwa lugha yetu imeeleweka, kuchomwa kwenye kichwa cha mmoja wenu msumari wa chuma akafariki, ni bora kwake yeye kuliko kumgusa mwanamke wa haramu. Hebu angalieni hapo jamani, ni bora upigwe sindano mtaimbo wa kichwa ufariki, kichwa kitoboke ufariki. Hili lina uafadhali. Kama unaliona hili la hatari, ona hatari zaidi kumgusa tu. Na leo unaweza ukamkutia mwanamke anakuuliza, mimi nimeambiwa na nani na mume wangu nikizini ndo talaka yangu, lakini sijazini, nimekutana na mwanamume kanigusa kila mahali, lakini sikuzini. Analirahisisha kabisa tendo lile. Tujiulize, wanawake wangapi tumewagusa mpaka hapa tulipo na umri uliokuwa nao, wanawake wangapi umewagusa? Wallahi wengine hatuwajui. Au mnasema wanawake wangapi umewagusa kwa umri huo uliokuwa nao? Wari wangapi umewazini? Wajane wangapi umewazini? Wenye waume wangapi umewazini? Wake wangapi umewazini? Wakati ambapo ukimzini mke wa mtu, hasa pale ambapo mumewe kaondoka, siku ya Kiyama unakwenda kuundiwa nyoka, unakwenda kuumbiwa nyoka, wewe wanakula na huko wanakumwagia sumu. Lakini si hilo tu, na wema wako wote kwenda kufilisiwa. Madhambi haya tushayafanya, na mtu anaambiwa subiri asitoke msikitini, hana muda, lakini kamsubiri kwenye machungwa yuko, kwenye chips yuko, kaona yeye ni bora kula kitu ambacho atakitoa, amali zake zimeandikwa. Ndugu zanguni katika imani, zina ni mbaya. Tayari tumeona wewe kama hutozini unayo pepo, lakini si hivyo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watu watatu macho yao hayatouona moto. Watu wangapi jamani? Watu watatu macho yao hayatouona moto. Mmoja kati ya watatu, kwa sababu ya muda, mmoja kati ya watatu ni yule mtu ambaye jicho lake limejizuia na yale aliyoyaharamisha Mungu. Wewe hadi kufika kuzini, macho yako yashaangalia uchi wa mtu, utakwenda kusema nini wewe wakati uso wako umekuwa kama mnyama leo hii? Uso wako umekuwa kama mnyama. Yapo makundi hutoka hapa, mengine yakaelekea Nungwi, kama Mungu hayuko huko, kwenda kuzini. Wallahi ndugu zanguni, jifiche unakoweza kujificha, Mungu anakuona. Malaika unao rakibu na atidu wanaandika. Ardhi hiyo itakwenda kutoa ushahidi, na tumeeleza hapa Ijumaa moja, jihifadhini na ardhi kwa sababu ni kama mama yenu, na usawa uliozinia wallahi utakwenda kutoa ushahidi. Na kama ulimi wako umemgusa mwanamke huyo, utakwenda kukatwa kwa mikasi. Na ndiyo ikawa siku ya Kiyama, mzinifu akikamatwa siku ya Kiyama atamwambia Mungu sijafanya. Mungu atamwangalia kwa jicho la hasira, nyama zote zitatoka, halafu viungo vitaanza kueleza kimoja kimoja. Akiishiwa hoja, Mungu atasema sasa mkamateni, mufunge, mumtie mnyororo mkubwa wa mdomo, dhira 70 mapana na marefu, utokezee kwa duburini, halafu mburureni mumpeleke motoni. Leo ghadhabu zangu zimekuwa ni kali kwa mtu ambaye haya yake, aibu yake imekuwa ni ndogo.
Ndugu zanguni katika imani, tusizini. Ahadi ipo ya kupata pepo, lakini kama umeteleza, ndugu Muislamu, tubia haraka. Mwenyezi Mungu atayabadilisha kuwa ni mema yale madhambi uliyopata kwa zinaa, na wewe atakusamehe na iko siku atakuingiza peponi. Lakini ukiona yameisha, wallahi hayajaisha, kwa sababu miongoni mwa adhabu watakazoadhibiwa wazinifu kaburini ni kufanyiwa tanuri, tanuri lile la mikate, juu jembamba, chini pana, huku chini kutakuwa kuna moto unakwenda vyup. Atataka atoke kwa juu, hatoki. Na siku ya Kiyama tanuri kama hili watakwenda kuingizwa wazinifu wakiwa uchi kabisa, wanaume na wanawake, na moto utakuwa unatoka chini unaunguza. Na sio hilo tu, mzinifu siku ya Kiyama ataingizwa misumari ya moto. Pale ulipomwangalia mwanamke mmoja tu kwa njia haramu, kama hukutubia siku ya Kiyama, kabla hujaingizwa motoni, utaingizwa misumari ya macho, uende hivyo hivyo motoni kama hukutubia. Lakini na mzinifu akitoka kaburini tu atakuwa anawaka moto, lakini atakuwa ananuka kuliko harufu ya vyoo vilivyopata mkojo siku nyingi. Tunafahamiana jamani? Atakuwa ananuka hivyo. Na ndani ya moto wa Jahannam wazinifu wanawake watakuwa wanatoka usaha kama mfereji. Ule usaha unaitwa huslin, ambao utakuwa ndio kinywaji cha kwao na wengine waliomo motoni. Lakini sio hivyo tu, mzinifu akitoka kaburini, zile tupu za wanaume au wanawake zote alizozini nazo zile, atakuwa amewekewa kwenye uso, atakuwa na mazingira magumu mabaya. Hicho ni kielelezo cha amali zake. Watukufu Waislamu, tusizini, na hili hatushauri. Tuiogopeni zina, tuiogopeni zina, haina faida, bali zina ina hasara. Na wewe kama utakuwa ni mzinifu, hakikisha utazaa watoto wazinifu. Hili halina mjadala. Sambamba na wewe ukiwa mlevi, hakikisha utazaa watoto walevi. Ukiwa wewe ni aku liwalidaika, ni muasi kwa wazazi wako, basi hakikisha Mungu atakujalia mtoto asi ambaye atakupa shida na fedheha kwa dunia hadi akhera. Watukufu wa Islamu, mada hii ni kubwa, lakini kwa ufupisho tutasema ni huu. Lakini ala kulli hali, watukufu wa Islamu, tusizini. Tunafahamiana vizuri. Kama umeteleza juu ya dhambi hii, tubia haraka, tubia haraka. Taubatu ma'rudha, toba inapokelewa, toba inapokelewa. Lakini jiulize, umemleta mtoto wa zina dunia hii, utafanya nini? Na mwingine umezini ukamsingizia mumeo ni mtoto wako, akishamuozesha, utafanya nini? Mwingine amezini ameua, utafanya nini? Ndugu zangu, toba inatakikana, lakini dhambi ya zina ndugu zanguni ni kubwa mno. Tumuogope Mola wetu. Hivi sasa zina imetapakaa kwa njia mbalimbali, lakini kuwa jasiri, kuwa na nia, mimi mpaka nioe na mwingine mpaka niolewe. Lakini tukijirahisisha, wallahi tutakwenda kupata hasara siku ya Kiyama. Mimi ninamshuhudiza Mungu kwamba nimefikirisha. Kwa ufupi sana, tumefahamiana, nimefikirisha na ninamwambia Mungu, Allahumma shahade, Allahumma shahade, ewe Mola shuhudia. Semeni amin. Mungu shuhudia, nimefikirisha, lakini na nyinyi, liubaligha shahidu minkumul ghaib, aliyekuwepo hapa awe ni mjumbe mwema, amfikirishie yule asiyekuwepo hapa.
Namna hii hii tuliyosema. Yawezekana mzinifu mwenzio ni mkeo, yawezekana mzinifu mwenzako ni mumeo, yawezekana mzinifu ni mtoto wako, yawezekana mzinifu ni dadako. Kakae kitako umnasihi. Yawezekana mzinifu ni mwanao, usimwachilie tu kuzini. Wewe unapenda mwanao aziniwe, utakuwa una imani gani? Watukufu Waislamu, aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.